Leo tunadili na Sayona SHT 1081. Components za Sayona ndio hizi. Kitu ya kwanza IC. Before tuende hapo kuna power cable hiyo. Power cable ikiingia live neutral itapitia kwa switch iende. Live itapitia kwa fuse iingie kwa transformer. Transformer input ndio imeandikiwa hapa. 230 50 Hz. Cable ni red red, which is this one. Output kuna mbili, kuna 12 times 2 which is 24 volts, 2 amperes, white white ndio hizi. Then kuna moto ya 14 times 2, red black red. Na ukiona hii black ni 0, inaitwa 0 voltage. So ukiona hii 12 12 zinaenda kwa moto ya hii kitu iko divided into 2. Kuna hizi IC za pande hii za ku power satellite speakers. Satellite speakers ndio hizi. Hii ndio tunaitanga satellite ama mid range. Alafu kuna za pande hii za kupower bass speaker. Bass na kwa power na IC mbili which is 2050. Na hii IC ni TDA 2050. 2050 ni 5 pin. Hii IC 2050 inakuanga 5 pin. Kwa hii 5 pin kuna hizi mguu tano unajua ni gani ya gani. Kuna mguu ya negative voltage, positive voltage, ground, signal in na speaker out. Hizo nafaa ujijulie wewe mwenyewe. Tukuje sasa kwa input ya hii kitu. Hizi ndio tumeongea, tumesema ni 12 volts hizi, 12 0 12 za kukuja kwa hizi IC za satellite. Zikiingia zinaingia kwa hizo diodes, zinakuwa rectified to DC, zinapitia kwa hii capacitor, zinakuwa filtered, then ndio zinakuja kutengeneza hii moto ya kuja kwa satellite speakers. Na hii blue hii red black red hiyo amesema ni 14 volts itakuja kwa hii ingine hii. Hii hapa. Hebu pause niongee na huyu. Niache hizi IC mbili zina drive hii speaker kubwa hii. Ndio maana moto yake imepewa 14 volts. 2.8 amperes. Unafaa ujue. So kama hii sasa hii ufa inafanya aje? Unasikia? Unasikia vile inaguruma?
Eh.
Hiyo moto ni inamaanisha moto iko na kuna IC imechomeka hapa hivi. Na hizi IC zinachomekanga sana. Hii IC ikichomeka ukitaka isurvive tena, once umezichange, change hizi capacitor. Ndio usirudie hiyo kazi tena. Ukiangalia hizi capacitor vile zimeinuka juu, kumaanisha zinachapa. Eka IC, change capacitor. Hebu pause. Sasa tuanze kwanza tung'oa IC ya kwanza. Kung'oa IC ni rahisi sana. Juu ni 5 pin. Unaitoa kwa nini? Sio ndio hizi huku. Unaitoa kwa hiyo heat sink, unaishika na mkono, unang'oa pin za kwanza mbili, then unamalizia. Hizo zingine zitajitoa tu zenyewe. Hii motherboard mingi hata zinakuanga weak sana, huwezi tumia hot air. Ukitumia hot air itakusumbua. Hiyo ni IC ya kwanza. Sasa tutoe ya pili. Na kwa hizi IC niko sure moja pekee ndio imechomeka, but wacha tu nitoe zote mbili niweke zingine.
Hiyo ndio isiue hizo zingine.
Hainanga kuua ni ngumu, but sasa unajua hii moja ilikufa hii ingine ikiwa. So obviously imehit sana. Haya, hiyo ndio ingine. Sawa, leta hiyo mita ndio inataka kuonesha voltage. Tujue pin ya first of all ndio hii ni pin ya speaker out. Enda kwa resistance. Okay, acha nipime voltage kwanza. Washa ufa. Hizi diode kubwa hizi ndio za kwenda kwa kupeleka kwa IC ya base. Na umeona ni 23 volts. 23 na negative 23. Umeona, pima kwa mita, umeona? Hiyo negative 23 na hii ni positive 23. So hiyo blob ya negative utaacha tu hapa kwa negative. Ukuje kwa hii IC ulocate ni pin gani ya negative. Hii ni pin ya positive. So pin 1 2 3, pin 3 ndio positive volts, then pin 4 ndio negative volts, sawa? So tukuje hapa tuangalie ni pin gani za kwa 0 volts. Hii pin 5 ndio 0. Hii pin 5 tunaitaka kama ground. Then ukiangalia tumesema pin 3 ndio positive volts, then pin 4 Ndio negative volts. Then hii pin hii 1 ndio speaker out. Alafu hii pin nyingine ndio signal in. Ukiangalia kuna kadiode ka kufilter hiyo signal imetoka kwa preamp. Ndio wakuja ka filter hapo. So sisi tumeona IC yetu power iko sawa, diode ziko sawa, capacitor zimefilter moto, ni IC ilikuwa imechapa. Post niweke hizo ndo IC mpya. Sasa tumetoa ziko wapi? Hizo ndio tumetoa. Then ukiangalia screw zao ziko na ka plastic. Aka plastic ni kamaana sana. Aka plastic kana separate hiyo hii IC. Hii IC inakuanga na nini? Kwa wapi IC nikuoneshe? Ukiangalia kwa hii IC, hii mguu inakuwa imelink kwa, umeona, pin ya katikati. Na hii pin ya katikati tumesema ni negative volts. Na hii heatsink ni ground. So uhitaji negative volts ishikane na ground, itakuwa short. Ndio maana hufai kutoa hii plastic. Kuna hizo diode sasa nimekuambia. Hizo diode ni za maana, hii capacitor. Hizi capacitor usipo zichange. Watu wana assume hizi capacitor but zikiwa ziko dry, mashini inachemkanga sana. 25 by 22 microfarad. 25 by 22 microfarad. Hii ni 50. Hii ni 50 na hii ni 25. Hiyo ni 25, si ndio?
Eh.
Na hii ni 50 by
Hii
50 by 10 microfarad. Sio ni
ni 2022 by 25.
25 by 22.
By, eh.
Sawa. 25 50 ndiko hii hapa. Hii video ina dakika ngapi? Sitakangi ifike dakika 5. Na mtu kwambia ukiona hii MOSFET imechapa unaing'oa. Hii Q5 ni MOSFET hii. Unaing'oa kabisa. Na hiyo power imewekwa hapa ndani inafanya kitu na distort hii.